Kusimama katika nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakika yule mtu akawa ni Yusufu na akaweza kusimama katika ile nafasi. Hivyo basi hata wewe mpendwa, ningependa uchukue nafasi hii ili uweze kusimama katika nafasi ya kiungu, nafasi ambayo itaweza kukuweka katika hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu aliponiambia kwamba atakuwa hayupo Jumapili ya leo, hatutakuwa naye, akaniambia niweze kuingia katika nafasi hii. Hivyo basi nami nina imani kwamba ilikuwa ni mpango wa Mungu ili pia nikaweze kutumika katika nafasi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi nitaomba tuwe wepesi tu wa kuzifungua Biblia zetu, na mwenye Biblia ya Kiswahili itakuwa ni vizuri aweze kuungana nami ili atusomee Biblia hiyo. Asante Yesu. Ili akaweze kutusomea. Sijui ni nani ambaye atakuwa katika nafasi hiyo ili aweze kutusomea kwa sauti. Kumbuka tunachukua mahubiri yetu siku hizi na yanakwenda katika mitandao ya kijamii. Ndiposa nikasema ni vizuri ikisomwa kwa sauti ili ikaweze pia kunaswa. Tunapoiweka pale kwenye mtandao, kuna watu wanabarikiwa, kuna watu wanapokea neno hilo na linawafungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla tuingie katika maandiko, wapendwa, nachukua fursa hii kuwapatia ushuhuda wangu ambao nimemwona Mungu akitenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani huyu Mungu ni mwaminifu. Na kitu ambacho nitawaambia ni kwamba wakati mtumishi wa Mungu anaposimama na kuhubiri ama kulinena neno la Bwana, hebu tuache kumtazama yule mtumishi kwa nje, tumtazame yule Mungu ambaye yuko ndani ya mtumishi yule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana unapokuwa attentive na makini vizuri, lazima kuna jambo Mungu ananena na nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakika mahubiri ya last Sunday alipokuwa mtumishi wa Mungu Martin hapa juu, aliweza kuhubiri kuhusu maombi ya imani na akanena jambo ambalo lilikuwa ni jambo kubwa mno kwangu. Nilikuwa previously nimemwambia Mungu kwamba nimesikia tu kusukumwa kwamba wiki hii ambayo tunaimaliza leo niingie kwa maombi ya kufunga na kuomba, na nikawa ninaingia ama katika mawazo yangu niko katika mawazo ya kufunga tu na kuomba kama tulivyokuwa tukiombea mambo ambayo tumekuwa tukiombea tangu mwanzo pale tulipoanza mwaka. Lakini mtumishi wa Mungu alipokuwa anahubiri pale hapa akasema, unapokuwa muombaji na uwe na imani, basi ukiomba jambo Mungu amesikia, unachohitajika ni kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipoliongelea neno la kumshukuru Mungu, nikasikia nguvu ambayo iliingia ndani yangu na kuniambia yale maombi ulikuwa unachukua ya siku 7 ya wiki hii, basi yasiwe maombi ya jambo lingine, yakawe maombi ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, wacheni niwaambie ni siri kubwa ambayo Mungu alinifunulia na nimeona mambo mengi yanafanyika wiki hii kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoanza Jumatatu na nikaendelea nikiwa namalizia leo, nataka kukueleza tu ili na wewe ufahamu hii siri itakusaidia. Labda umekuwa ukiomba sana na Mungu akakuangalia akasema, kwani hana imani kuwa nimesikia? Wakati mwingine mambo ambayo unayaombea Mungu anayapa muda wake. Ndio maana anasema majibu yake ni ndio na amina. Yaweza kuwa umeomba leo lakini akatimiza kesho, lakini haimaanishi hajasikia maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunapoomba ni vizuri kuchukua na muda wa kumtolea Mungu shukurani. Ni saumu ambayo imekuwa ni saumu ya shukurani, jambo ambalo sijawahi litafakari, lakini Mungu aliponifunulia hili na nikaingia katika saumu ya shukurani, nikawa sina la kuomba ila kumwambia Mungu kwa yote ambayo nilikuwa nikiyaomba. Kama nimekuwa nikiombea kwa mfano ndugu yangu Ethan hapa, namtaja namwambia Mungu asante kwa kuwa umetimiza lile ambalo nilikuwa nikiliomba. Nalitaja lile nilikuwa nikiliombea na kumwambia Mungu ni asante. Yaani simwambii tena Mungu tenda, ni Mungu ametenda, sasa ninashukuru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni juzi tu tumekuwa na biashara ya juice ambayo tulihama nao kutoka Mombasa, lakini imekuwa na vita vingi sana. Na kweli katika maombi haya ya kushukuru niliweza kupata breakthrough ya kuanzisha ile biashara, na ilikuwa ni siku ya Alhamisi ambapo Roho wa Mungu mara nyingi hupenda kumuita Mungu na kumwambia nielekeze, ili nisifanye jambo tu kwa nafsi yangu na akili zangu. Nikamwambia Mungu nielekeze ni wapi nitaenda kuzipeleka. Kuna sehemu ambayo ukishuka na culture hivi, kuna sehemu huuzwa viazi pale. Mara ya kwanza nilikuwa nimeongea na yule mwenyewe pale, lakini Wednesday nilipoenda kuangalia nikakuta hajafungua. Nikauliza jirani opposite, akaniambia atafungua labda kesho, lakini moyo ukaniambia zungumza na huyu tayari, hata kama hoteli yake ni ndogo, Mungu atatenda kazi pale. Nikazungumza na yule binti alikuwa pale, akaniambia ataongea na mwenye hoteli na akaniambia atanipa majibu kesho yake. Kesho yake ilipokuwa kama saa 5 hivi nikiwa kazini, kasikia tu Roho wa Mungu ananiambia simama, uende ukashughulikie ile swala la juice pale. Nikiwa njiani naelekea pale pahali, nikakutana na jamaa mmoja anafanya kazi kwa county, dereva, ambaye alinipatia ujumbe kuhusiana na waziri ambao tulikuwa nimemtafuta kwa muda. Huyu waziri tuliwahi kuongea kipindi cha nyuma hapo mwezi wa kwanza, na nikamweleza project nafanya, na nilivyomweleza akaniahidi nirudi wiki inayofuata Tuesday ili aweze kunisupport. Lakini kuanzia hapo limekuwa kushika simu ni shida, ku text back chat zangu ajibu, na akifanya hivyo basi labda yuko nje ananiambia nimetoka kikazi sipatikani ofisini. So nikafikia paka pahali nikawa nahisi kama nakata tamaa, lakini jambo hili nikawa naliweka pia kwenye maombi. Wapendwa, jambo la ajabu nilipokutana na huyu dereva akaniambia, mbona umepotea siku hizi? Nikamwambia, waziri siku hizi hapatikani. Akaniambia hapana, waziri yuko sasa hivi, nenda kamuone. Na hakika alivyoniambia hivyo nikasikia Roho wa Mungu akiniambia ule muda ulikuwa ukingoja ndio huu, nenda kamuone na utaona jambo linafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo huo nilikuwa nimeomba mtumishi wa Mungu anisaidie na hela fulani kwa ajili ya nauli ya mke wangu kurudi kutoka bara. Ajabu ni kwamba haya mambo yalifanyika kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani the same hour, saa 6 kuelekea saa 7 ndipo nikapata fursa ya kukaa kwa waziri pale. Kulikuwa na changamoto, nilikaa foleni karibu 1 hour plus mpaka nikakata tamaa. Lakini tujifundishe kusikia sauti ya Mungu, kwa maana niliaga wenzangu nikawaambia, jamaa, japo mimi ndio next, lakini wacheni nirudi kazini. Ninataka kuinuka tu nikasikia roho ikiniambia tulia, muda wako ndio huu umefika. Na nilipotulia nikapata nafasi na wapendwa, nikaingia pale ndani na ile support nikapewa. Niliingia tu akiniuliza progress ya project yako iko vipi, nikamwambia sijaanza maana sina kitu. Akaniambia haya, kaa hapa, chukua hii kidogo, nenda ukaanze project, piga picha nitumie, na mimi nitakuongezea ile ambayo niliahidi kumalizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati huo huo mtumishi wa Mungu amenitumia message, ile hela imepatikana, amemtumia mke wangu fare ya kuja. Na wakati huo huo nimeweza kuwasilisha juice, nimempigia Bahati ameleta juice. Mambo yamefanyika matatu kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nguvu ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika wakati huo, hiyo siku juice hazikuweza kuenda. So jioni nikarudi nazo nyumbani. Nikiwa njiani namuuliza Mungu, sio wewe uliniambia niweke hapa? By the way, nikagundua yule mtu opposite hajafungua na alipata mtu mwingine akawa anamletea. Nikamwambia Mungu, sio wewe uliniambia niweke hapa, mbona hazikuenda? Kesho yake sasa nikiwa njiani nikamwambia hizi nazitamkia kuuzwa na ziishe. Bwana Yesu asifiwe. Kufika saa 7 natoka kazini baada ya kumaliza kipindi, wenzangu pale kazini watatu wakaniambia katuchukulie zile juice zako ni tamu. Nikifika pale yule mama ananiambia juice ziliisha kitambo na hata watu wanaziulizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo inamaanisha supply, demand imekuwa juu na hata supply sasa ndio inaanza kunitia wasiwasi, nitafanya nini niweze kumake katika demand ambayo iko pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, Mungu ni wa ajabu. Katika maombi yangu nikiendelea kushukuru, kuna binti mmoja hivi ambaye nimekuwa nikimweka kwa maombi na mamake amekuwa akinipigia sana kwa ajili ya kutaka nimsaidie. Binti yule alienda shule pale fulani, na ile shule aliyopelekwa wazazi wake walitengana. So babake alipompeleka ile shule kwa kuna hii roho ya LGBTQ na akawa anashinikizwa kuyatekeleza yale mambo. So ikafika wakati akaamua kuacha shule, akarudi nyumbani. Lakini aliporudi nyumbani yule binti akawa ameshikwa na huzuni kila wakati analia, kwa kuwa hakukutokea njia nyingine na babake alisema hatamregesha shule nyingine. Juzi nikiomba, ilikuwa ni Saturday, nikimaliza kufungua nikasikia Roho wa Mungu akiniambia ukimaliza mpigie Sharon, na Sharon utakuta nimetenda jambo kwake. Nilipomaliza tu nikiwa nafungua, ninaendelea kufungua nimalize na nimpigie, akatangulia yeye kupiga na simu ya mama yake. Nikishika simu alikuwa na furaha nyingi, nikamwambia bila shaka hayo ni majibu ya kuwa umeenda shule Na mambo yameenda sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule msichana alishtuka, akanambia umejuaje ndugu Lui? Nikamwambia kwa sababu Mungu alikuwa amenituma nije nikuulize majibu yake ambao ametenda kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, ni jambo la ajabu sana kwamba nilimtamkia Mungu ndugu yetu Eric asipatwe na jambo la kumfanya asiweze kufika leo na ndugu yetu Daniel, na wamefika kanisani. Pigeni huyu Yesu makofi tafadhali. Yaani kuna mambo ambayo ukiyaweka mbele za Mungu na ukijiachia kwa Mungu vizuri, haung'ang'ani tena. Kitu chengine, wakati naongelesha Sharon, nimekuwa nikiombea mamangu mzazi. Amekuwa yupo kwenye huduma, lakini huduma yake ilikuwa haijafunguka. Alipomaliza kunipigia Sharon tu, muda usiokuwa mrefu, kama dakika kama 20 tu, mamangu akanipigia simu. Tukawa tunaongea kuhusu biashara ya juice imeenda vipi, na in the process akaniambia, kwanza kuna habari nafaa kukupatia. Juzi tulikuwa ushirika kwa mtumishi anaitwa Ngure, na tulipokuwa pale kwa Ngure nikapewa nafasi ya kuhudumu katika kuhubiri. Mimi nami nikaingia pale na nikaanza kufundisha. Akasema ilikuwa ni kama Bible study. Lakini jambo la ajabu, anasema ile Bible study iliweza kuwa powerful, na alipotoka pale kila mmoja akawa anamwambia tumebarikiwa, na hata yeye mwenyewe akawa amebarikiwa kiwango cha kuwa alishangaa kuwa hakujua kuwa anaweza kutumika kiwango kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, ni majibu ambayo Mungu ameweza kuyatenda kwa wiki moja tu. Hivyo basi unapomtumaini na unapoweka moyo wako kwake, na yale ambayo tunayanena hapa kupitia kwa Roho wake uweze kuyazingatia, hakika utaweza kuwa na ushuhuda kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nimeona ni vizuri niwapatie ushuhuda huu ili ukakutie nguvu, ili na wewe pia ukapate nafasi ya kusema kama ametendewa ndugu Lui, kwa nini mimi na mimi niko katika nafasi kama yeye? Basi na mimi Mungu ninakuja mbele zako. Ni vizuri tuweze kuwa tuna uzoefu wa kuisikia sauti ya Mungu ili tukaweze kuyasikia maneno yake anapotunong'onezea katika masikio yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufungue Biblia zetu katika Mambo ya Walawi, mambo ya First Chronicles ama Mambo ya Walawi ya kwanza kuanzia 4 ama chapter 4 kuanzia mstari wa 10 pale. Nitataka tusome tu ule mstari wa 10. Kuna ombi pale. Topic ya leo inasema maombi ya ushindi. Nafikiri nimekupatia ushuhuda wa maombi ya ushindi, na nataka nikupe siri ya maombi haya ya ushindi yanapatikana vipi. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Jabez ambaye aliomba maombi ya ushindi. Hivyo basi kama mpendwa ameshafika pale, naomba utusomee yale maombi yake tu mpaka pale mwisho.
Nitasoma.
Barikiwa.
Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungelinilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jabez aliweza kumtamkia Mungu maneno machache, naye Mungu akamjalia yale Jabez aliyoyaomba. Leo nataka ili ombi ukipata nafasi ulirudie tena na tena na tena, ili Mungu naye akatende jambo ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma kuanzia pale juu utapata mtumishi huyu alizaliwa katika hali ya huzuni, na hata lile jina alipewa kwa sababu ya hali ile aliyozaliwa nayo. Mtumishi wa Mungu, asubuhi ya leo nataka nikutie nguvu, nikwambie haijalishi umetoka katika jamii ya aina gani, haijalishi ulitoka katika misingi ya aina gani, haijalishi umekuwa katika kikundi cha watu wa aina gani, lakini kitu ambacho nitakwambia kinachojalisha ni unapomwelekea Mungu wako na kumuomba, ambaye anasema jibu lake ni ndio na amina, basi anatenda na anaenda kutimiza mapenzi yake ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa unaona mtumishi wa Mungu Jabez alipoweza kuliomba ombi hili, ni ombi fupi tu sana, lakini tazama Mungu anasema nini katika maandiko pale. Nitapitia kwa Biblia yangu ya Kiingereza. Anasema, and Jabez called on God of Israel, saying, Oh, that you would bless me indeed and enlarge my territory, that your hand will be with me, and that you will keep me from evil, that I may not cause pain. So God granted him what he requested. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yananiambia kuna neno hapa ambalo anasema enlarge my territory. Yaani unapomuomba Mungu anapanua mipaka yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anapanua kazi yako, anapanua lile jambo ambalo ulikuwa ukiliona ni dogo na haliwezekani. Ndiposa kwenye haya maombi unaona anataja kuhusu kuenlarge ama kupanuliwa kwa mipaka yake, na Mungu akaweza kujibu maombi yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutaenda kwa haraka haraka kwa ajili ya muda. Mpendwa, nisomee Malaki 3:6 hadi 12 pale. 6 hadi 12. Itakuwa ni vizuri tu tukienda haraka haraka ili pia tupate na muda wa kuingia katika ibada ya pili, maana muda wa ibada ya pili tayari.
Inasema hivi: kwa kuwa mimi Bwana sina kikeukeu, ndiyo maana nyinyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo.
Karibu.
Tokea siku za baba zenu mmekeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini nyinyi mwasema, turudi kwa namna gani? 8.
Endelea.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Atamuibia Mungu? Lakini nyinyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi. Naam, taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha, au nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mizabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Amen. Tufikie pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya ni maandiko ambayo huwa yananitia nguvu sana. Ukiangalia mpendwa, sisi tuko katika mfano wa wana wa Israeli, na ni kweli hapo nyuma kuna mambo ambayo tuliweza kuyatenda na tukaweza kutoka katika uwepo wa Mungu. Yaani kuna wakati ambao tuliweza hata kujiona sisi ni bora na hatukushughulika na hata na ibada, lakini Mungu anatuambia nini? Tumrudie na tuweze kumwabudu kwa kweli na roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko anasema tukatoe zaka ambazo ziko kamili, fungu la kumi ambalo liko kamili. Wapendwa, wacha nikwambie, hakuna kitu kibaya kama kumwibia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe ongea tu kuhusu wizi mwingine, unaweza hukumiwa kwenye jela ama kwenye mahakama ya nchi, lakini uwizi wa kumwibia Mungu unamfanya hata maombi yako yasiweze kukamilika na kuweza kutekelezwa yale ambayo unaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale nyuma tumeona maombi ya Jabez. Ili yaweze kutimia haya maombi ni tuweze kutoa zaka kamili kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa walemavu wa kutoa zaka, tumekuwa walemavu wa kutoa fungu la kumi. Ili swala nafikiri mtumishi atakuja lihubiri wakati mmoja, Roho wa Mungu akimshuhudia kwa undani zaidi. Leo naligusa tu juu juu, lakini kutoa fungu la kumi huwa kuna nguvu ya ajabu sana ndani ya maisha ya mwanadamu na katika huduma yake. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanaeleza kwamba tunapofanya haya, tunapomrudia Mungu, tunapotoa zaka kamili, tunapofikia wakati wa kuyatenda mapenzi ya Mungu kama ipasavyo, basi Mungu atafungua madirisha na milango ya baraka, tukawe na baraka nyingi mpaka utafute pahali pa kuweka, yani upotelewe na pahali pa kuziweka baraka hizo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani nafikiri ndio la kwanza ili Mungu amenena kwamba tumjaribu kwalo. Sidhani kama lipo lingine, na kama lipo labda nitaweza kusaidiwa, lakini ndilo neno ambalo Mungu amesema tuweze kumjaribu kwa hilo. Mpendwa, jaribu Mungu kwa hili peke yake, Utoe zaka kamili, usimame, njia zako ziwe zinamwelekea Mungu vizuri, na uhakikishe kwamba unatenda matendo yake bila kupungua. Hakika anasema ukinijaribu kwa hili, basi nitafungua madirisha ya mbinguni ukaweze kupokea baraka ambazo utakosa pale pa kuziweka. Labda nisome tu kwa pale mstari wa 10 katika lugha ya Kiingereza, sema bring all the tithe into the storehouse, that there may be food in my house, and try me now in this, says the Lord of hosts, if I will not open for you the windows of heaven and pour out for you each blessing, that there will not be a room enough to receive it. 11 akasema, and I will rebuke. Okay, tumalizie pale kwanza. Umeona vizuri pale anaongelea kuhusu vyema kabisa kwamba baraka zitashuka. Ukishuka 11 pale ameongelea kuhusu swala la kuweza kuhakikisha vitu vyako vitakuwa vimelindwa. Anapoongelea kuhusu ukulima, anapoongelea kuhusu mizabibu, basi yaweza kuwa wewe si mkulima wa mizabibu sasa hivi, lakini kuna mizabibu ya huduma ambao ipo ndani ya moyo wako. Kuna ukulima ambao unafanya pia katika maisha yako, ile kazi unayofanya. Hivyo basi unavyotenda haya Mungu anayosema, anasema atailinda ile kazi yako, atalinda afya ya watoto wako, atalinda maisha ya huduma yako. Yaani hakutakuwa na upungufu kwako, utakuwa unaona mambo yakienda vizuri. Kutafikia wakati watu wataanza kukutafutia majina kwa sababu ya mambo yako yanavyokwenda vizuri, lakini siri ni kwa sababu umetenda haya Mungu anasema katika maandiko ya Malaki. Hivyo basi pendwa, popote ulipo, ni vizuri uweze kuyaweka maanani. Huwa napenda kusema labda nitayagusa tu kwa juu juu, lakini ukipata nafasi, ukifika nyumbani, enda uyapitie maandiko haya tena, na Mungu atakufunulia mengi zaidi hata yale ambayo ameweza kuyanena akiwa madhabahuni mwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpendwa, tunaweza kwenda katika kitabu cha Joeli, kitabu cha Joeli 2:12 mpaka 14. Kile kitabu ni kitabu chote mpaka 30 pale kuanzia 2, lakini tusome mpaka 14 alafu tutaingia 18 hadi 30 tukiwa tunajiandaa kumalizia malizia.
Nitasoma.
Karibu.
Lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kukeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Baba Mungu wenu. Mungu wenu. 18
Naam. 18 hadi 30.
18 hadi 30. Hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake. Bwana akajibu akamwambia watu wake, akawaambia watu wake, tazameni, nitawaletea nafaka na divai na mafuta, nanyi mtashiba kwa vitu hivyo, wala sitawafanya tena kuwa aibu kati ya mataifa. Lakini jeshi lililotoka kaskazini nitaliondolea mbali nanyi, nami nitalifukuza mpaka nchi ya ukame na ukiwa. Sehemu yake iliyo mbele itaingia katika bahari ya mashariki, na sehemu yake iliyo nyuma itaingia katika bahari ya magharibi, na uvundo wake utapanda juu, na harufu yake mbaya itapanda juu, kwa sababu ametenda mambo makubwa. E nchi, usiogope, furahi na kushangilia, kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Usiogope enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya Jangwani yanatoa miche, na huo mti unazaa matunda yake, mti na mizabibu inatoa nguvu zake. Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkafurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Na sakafu za kupepetea zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa liliyotuma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayarika kamwe. 28 Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume na wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi. Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyo kuu na itishayo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uzuri wa Bible study huwa ni kusikiliza na kuweza kuyatafakari maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia tangu tulipoanzia mpaka tunapoelekea, Mungu kuna vitu anajaribu kusisitiza. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo anatutajia kuhusu kufunga na kuomba, kwamba ni kweli hata kwenye maandiko mengine anasema mambo mengine hayawezekani bila kufunga na kuomba. Na ndio maana katika kipindi hiki bado tunasisitiziwa kufunga na kuomba. Ni njia pia ya kuweza kutoa zaka kwa Mungu kama nilivyowaambia. Mapenzi ya Mungu yanapotimia, unapoingia kwenye kufunga na kuomba na unapomrudia Mungu. Wapendwa, kuna kitu kimoja nataka niwaambie. Wakati tunapoingia katika maombi ya kufunga na kuomba, afadhali mara 100 ukose kufunga kuliko ufunge kwa sababu unataka kupendeza mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo watu ambao wana hiyo tabia ya kwamba yeye moyo wake anahisi tu mimi sijisikii kufunga, lakini kwa sababu kanisani tumeambiwa tufunge, basi wacha tu nifunge. Hakika utakuwa unajiweka njaa na hakuna kitu utakuwa unafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unapochukua nafasi yako mwenyewe na kumwambia Mungu, mimi hupenda hata kumwambia Mungu nafunga siku gani, niandae kuanzia leo kwa ajili ya hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana shetani naye anaweza kutafuta jambo hapa likakuhakikishia kwamba hiyo siku bila kujiandaa unajipata huwezi kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kipindi cha nyuma tulipokuwa tuko katika ile kufunga ambayo tulikuwa tunafunga ya kanisa, na ghafla tu miguu yangu nikashtukia imeanza kufura, ikafura miguu, na nilijua baada ya kuwa nilikuwa nimekaa kwenye kiti, watu wanasema kuweka nne ile kuweka four, umewekelea mguu hapa juu ya goti. Then nilipotoa mguu nikagundua uchungu, nikiangalia ili goti lilikuwa limeingia ndani kwenye mguu wangu, ndani kabisa. Na nilipoona vile nikashtuka, nilikuwa kwenye mfungo. Niliposhtuka nikamuuliza Mungu, haya ni yapi tena? Baada ya pale nikauliza tu, maana tuko katika kituo cha habari na wengi huwa ni wajuu, watu wamejua jua mambo. Nikauliza, jamani, hii inaweza kuwa ni dalili ya nini? Maana haijawahi nitokea. Wengi walikuja wakasema ni pressure, wengine wakaja wakaniambia ni kidney problem, wengine wakaja wakasema oh, hii huwa inafanyika kwa watu wanaotumia ARVs, mwingine akasema hivi na hivi. So kukawa na mambo mengi. Mimi nikasema Mungu, sijui ni nini, lakini enda ukafanya jambo. Baada ya pale mimi nikalipuuzia, nilipigia mke wangu simu nikamweleza, mamangu amekuwa na maradhi ya pressure, nikamweleza, nikamuuliza kama ni hayo, akaniambia nieleze Wiki mbili tatu ama wiki ambayo imeisha umekuwa ukifanya nini? Nikamweleza tumekuwa katika kufunga na kuomba. Akaniambia na kiwango chako cha kunywa maji kiko namna gani baada ya kufunga na kuomba? Nikamwambia kwa kweli mimi hunywa almost 4 liters a day. Asubuhi nikienda kazini na 1.2, 1.5 mbili, na ikifika jioni usiku na kisha ninamaliza 1.5 nyingine mpaka asubuhi. Kwa hivyo namna ni 4.5 liters. Lakini wakati huu baada ya kufungua, nikishafungua labda na chai ninapata half a liter, na hiyo half a liter inakuwa peke yake. So alipoona ile difference akanambia basi upo uwezekano ikawa ni upungufu wa maji ndani ya mwili, lakini nenda hospitali. Sasa mimi sikutaka kwenda hospitali, nikazidi kumtumaini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kesho yake alikuja dada mmoja ambaye tunafanya naye kazi pale, msomaji wa habari, akaniona akaniambia, hujaenda hospitali na hii miguu yako? Nikamwambia bado sijaenda na sioni nikienda hospitali. Akaniambia wajua wanaume mnakuwa na shida sana, kwa sababu nyinyi ni wagumu wa kwenda hospitali. Mimi wacha nikwambie, hii shida ilimshika mamangu mzazi, na ilipomshika akaidharau. Then ikafikia wakati tumbo likaanza kufura. Hakujua maana tumbo lake lilikuwa kubwa, so hakutambua kwa urahisi. Lakini alifika wakati akaanza kuona kifua, yani ni kama kuna shida fulani kwenye kifua chake, na ndiposa tukampeleka hospitali. Yule dada ananiambia mama yake alipatikana alikuwa na kidney problem ambayo ndio ilikuwa imesababisha maji kuingia kwa miguu, ikapanda mpaka ikaingia kwa tumbo, na wakati huo maji yalikuwa yameanza kuingia kwa moyo na mapafu, kumaanisha moyo ulikuwa umeanza kuwa mkubwa kwa sababu ya maji. Na akapelekwa hospitali, akaambiwa alikuwa amebakisha muda mfupi kuaga dunia. Jambo la ajabu ni kwamba yeye alipewa madawa na anaendelea na medication, though ameambiwa lifespan yake si ndefu sasa hivi kwa ajili ya lile, maana moyo tayari ulikuwa ushaingiliwa na mapafu. Aliponiambia hivyo nikashtuka. Kushtuka nikasema sasa hii nayo imekuwa kali. Nikakimbia hospitali. Fika pale hospitali nikaenda nikamwona daktari, lakini niko hospitali naomba Mungu. Namwambia Mungu, ni kweli hayo nimeyasikia, lakini yasifanyike kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipofika hospitali daktari nikamweleza, akaniuliza vile vile mamangu aliniuliza kuhusu unywaji wangu wa maji. Akaniuliza ushawahi kuwa na shida yoyote ya kidney? Nikamwambia nishawahi kwenda hospitali nikaonekana na kidney stones, nikaambiwa nikunywa maji mengi. Akanambia okay, nenda ukalete mkojo wa kupima. Nikaenda kule nikaleta, akanambia hapa tutajua kama kidney ina shida na tutajua mambo mengine kama yana shida. Mimi nilipouleta, kama hujawahi kuuombea, mimi niliuombea na nikasema kusitokee shida katika huu mkojo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika ulipopima ule mkojo hapakutokea shida hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Wapenda, nataka niwatie nguvu, niwaambie kwamba huyu Mungu tunayemuomba kama ndugu Martin alivyokuwa na preach last Sunday, ni Mungu unamuomba na imani na linatimia. Linalosalia ni kumshukuru. Baada ya pale yule daktari aliniambia you need to take a lot of water, na kama basi unafunga naona itabidi usimamishe kwanza kwa ajili ya kunywa maji. Nikamwambia sawa, nimesikia. Akaniambia kuna dawa inahitajika lakini haziko hapa, itabidi uzikujie Jumatatu. Nikasema sawa, Jumatatu sikuenda. Jumanne kwenda dawa hazijafika. Kumbuka mimi swala la yeye kuniambia nisifunge sijalisikia. Nimeendelea na saumu yangu tu. Mwambia Mungu, wewe si ni maji, usiku nitakesha nikianywa, hakuna shida. Ikafika Wednesday dawa zikaja. Akaniambia hizi dawa zinanywewa asubuhi. Kwa hivyo ina maana uzinywe hizi dawa ndio uweze zikusaidia kutoa maji kwa miguu, maana bado miguu imefura. Nikamwambia Mungu, sasa mimi nanywa maji asubuhi vipi na dawa wakati nimepanga saumu ya wiki za kuhesabu? Nikamwambia hapana, mchungaji alituambia kama unatumia dawa unaweza kunywa maji na ukakunywa dawa zako. Nikasema sasa kama hizi dawa zinahitaji chakula, wewe Mungu ndio utakuwa chakula, utanipa chakula cha roho, lakini mimi nakunywa dawa asubuhi na saumu inaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni imani ambayo inakuhitaji uwe na ukakamavu. Najaribu kukueleza vile shetani alikuwa ameniattack kunizuia nisiingie katika ile nafasi ambayo ninaelekea. Huwa tayari ashaona pale unapoelekea ni pale ambapo pataleta shida kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anapofika wakati ule huwa anajaribu sana kutafuta visababu, na ukiwa wewe ni mtu wa kungojea sababu ndio usifunge, basi atakuwekea vya kutosha ili usiweze kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilisema dawa nazikunywa hizi na ninaendelea na saumu. Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza dawa Friday na bado niko kwenye saumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na miguu ilibadilika ikarudi sawa, Na hali yangu ikarudi salama. Jambo lingine la ajabu ni kwamba pressure ilipotea. Hivi sasa hivi juzi nikawa namuuliza mama, namwambia hivi mama, nimekaa wiki mbili. Yaani Mungu ni ajabu, unakosa pesa ya kununua dawa. Kisa na sababu Mungu anataka uone kwamba kuna kitu nimefanya. Nikamwambia mama, nimekaa wiki mbili sijakunywa dawa za pressure, itakuwaje? Akaniambia hiyo ni stroke unatafuta. Nikamwambia haiwezekani hapa kwa jina la Yesu. Na ule ukweli ni kwamba hiyo siku nikimwambia nilikuwa nimenunua dawa. Nikamwambia hizi dawa ninywe ama nisinywe? Akaniambia nenda kwa daktari upimwe for several days, alafu uulize ushauri wake, daktari atakwambia what you should do. Lakini mimi nikasema mimi nimemtumaini Mungu, nitapimwa alafu nijue majibu yanatokaje. Sijui ni kitu gani kilifanyika Thursday. I think ni kwa sababu nilibeba ile container na nikafika nyumbani nikasikia ni kama imepanda ile pressure. So usiku shetani akanidanganya nikakunywa dawa. Pressure ikashoot. Asubuhi nikaamka iko juu. Nikasema Mungu nimesikia. Kama sasa nikinywa ndio inakuja, wacha tuachane nazo kwanza. Tutaenda hospitali tukathibitishe hili, lakini wewe umetenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maandiko haya ambayo tumeyasoma hapa yanasema nini? Yanasema kwamba iwapo tutafunga na kuomba na kumtumaini Mungu na kumrudia, zile ahadi ambazo amezinena katika kitabu hiki zitatimia. Miaka ambayo ilipotea, mpendwa, miaka ambayo ilipotea, mimi nikikueleza miaka yangu ambayo imepotea naweza sema ni zaidi ya 17, lakini maandiko yananigarantii kuregeshwa kwa miaka ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Uregesho wa hii miaka inaweza kurudi within 1 year. Haijalishi ni miaka 10, haijalishi ni miaka 20, umekuwa ukipiga msitu, lakini wakati wa Mungu unapofika na unapomtumaini na kumrudia kwa vile anavyosema katika maandiko tuliyoyasoma, hakika miaka yako inarudi kwa wepesi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na atalinda vitu vyako. Katika maandiko ya Malaki tumeona ameahidi hili, na hapa pia ameliahidi tena. Kwa hivyo tuna uhakika wa kulindwa afya zetu, tuna uhakika wa kulindiwa familia zetu, tuna uhakika wa kulindiwa kazi zetu, biashara zetu zitalindwa. Kinachohitajika ni kusimama. Maandiko yanasema tutafute ufalme wake na yale mengine yote atatujazia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tumalizie kwa ajili ya muda. Hichi ni kitabu penda sana kumalizia na kitabu cha ombi. Katika kitabu cha Kutoka 14 kuanzia 13 pale hadi 14 ni maneno ya Musa akiwaambia Waisraeli, na hapo ndio tutakuwa tunamalizia ili Bwana akaweze kutimiza mapenzi yake.
Nitasoma.
Karibu.
Mungu akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakao wafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko mazuri ambayo yanakutia nguvu. Mpendwa, mimi nakuambia kitu kimoja, ni kusimama. Katika haya maandiko kuna neno kusimama. Kusimama ndiko kunakohitajika. Tuache mzaa na mambo ya Mungu, tusimame naye Mungu akatende jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, mimi na maoni ambayo mtumishi aliweza thibitisha na pia akawa anasema aliwahi kuyatamka na pia ndugu Martin ashayatamka kwamba sisi tulio hapa ni wahuduma. Tunaingia kwenye lile jengo tukiwa wahuduma, maana watu wanakuja kwa ajili ya kuhudumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili halitafanyika iwapo tutakuwa tuna mchezo na Mungu. Tunahitaji kuwa na serious fulani, tunahitaji kuwa na communion na huyu Mungu, tunahitaji kusimama na kuweza kuona Mungu akitenda mambo. Hakika maandiko yanasema kwamba wana wa Israeli waliweza kuambiwa na Musa kwamba hawa Wamisri mnaowaona hamutawaona tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposimama vizuri na kumtumaini huyu Mungu, financial shida ya finances uliyokuwa nayo hautaiona tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Magonjwa yaliyokuwa yakisumbua watoto wako kila mara, unaenda hospitali kila wakati, hautayaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Yaani zile shida ambazo ulikuwa ukiziona, yale mambo yaliyokuwa yakikuzonga hautayaona tena, na utasimama na Mungu ataweza kukupigania katika kila hatua. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kutia nguvu nikimalizia na hili neno na kukuambia kwamba unachohitajika ni kusimama, na unaposimama basi Mungu Anatenda mapenzi yake na kuhakikisha kwamba unaingia katika hatua nyingine. Nitarudia kwa lugha ya Kiingereza kulingana na Biblia yangu. Nasema, and Moses said to the people, do not be afraid, stand still and see the salvation of the Lord, which he will accomplish for you today. For the Egyptians whom you see today, you shall see no more forever. Bwana Yesu asifiwe sana. 14 anasema, the Lord will fight for you and you shall hold your peace. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu atakupigania na wewe utakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile ndoa yako ambayo imekuwa ikikusumbua, Mungu ataipigania ile ndoa na wewe utakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile kazi uliyokuwa ukitafuta kwa muda mrefu, Mungu atakupigania uipate na wewe utabaki na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna hali ya mwili wako imekuwa ikikusumbua, Mungu ataenda kuisimamia na hakikisha umefaulu katika jambo lile, na utakayokuwa nayo ni amani. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, wacha amani ya Bwana ikawe juu yenu wakati mnasimama na kumtumaini huyu Mungu kwa kweli na roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha amani ya Bwana ikawe juu yenu wakati anawapigania katika kila jambo na kuwapeleka katika hatua zingine. Wacha amani ya Bwana ikawe juu yenu wakati mnasimama na kumuita huyu Yesu, na anaenda kutenda vya ajabu kama maandiko yake yanavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kusimama, niweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya maandiko haya. Baba, nasema ni asante. Asante ni kwa ajili ya maandiko yako ambayo umeyanena katika kipindi cha Bible Study. Asante Mungu, maana umesema tukikurudia kwa sadaka na dhabihu, Jehova, tuweze kufanya kama unavyotuelekeza, basi tukujaribu kwa hili na utaweza kutujazia baraka. Ufungue madirisha ambayo atajaza baraka tukose pahali pa kuziweka. Baba, unasema kwenye maandiko yako hata na miaka ambayo tuliweza kuipoteza, tunapoenda kufunga na kuomba na kukurudia, Mungu unaweza kuiregesha na utairegesha. Hata sehemu za kupepetea Jehova zitakuwa zimejaa. Hizi ni ahadi za baraka nyingi, hizi ni ahadi za uregesho Mungu. Hivyo basi kama neno lako lilivyonena, wacha likatendeke hivyo ndani ya wateule wako. Wacha ukalitimize Mfalme kadri tunavyosimama na kwenda kutenda kama Musa alivyosema tusimame. Hakika Mfalme, wacha tukakuone ukitenda Mfalme majibu ambayo Jehova ulitenda kwa mtumishi wako Jabez. Tazama Mfalme, katika wakati huu ukinena na Jabez alipoomba ukaweze kumtendea, na Mungu ukasema unaenda kutenda, na vivyo hivyo umeahidi kwamba Mungu unatenda kwa kila akuombaye na unasikia Mfalme maombi ya kila mmoja, maana umesema wewe si kiziwi usisikie maombi haya, lakini kinachohitajika ni mioyo yetu kuelekea wewe, ni mioyo yetu Baba kuweza kutenda mapenzi yako na kusimama katika njia zako. Hivyo basi mapenzi yako Mungu yakatimie ndani ya maisha yetu, na hakika tukaweze kuziona baraka hizi tunaposimama na kuyatenda mapenzi yako. Kila nguvu ambayo imekuwa ikisimama kwa ajili ya kufanya wateule wako wasiweze kuyatimiza mapenzi yako, nenda ukaing'oe na ukaweze kutuunda upya na kutufinyanga upya. Tusamehe dhambi na ukatupatie neno lako Baba likatuongoze kama unavyotuongoza. Ni katika ibada iliyosalia ya kuomba Baba na kuimba na kuabudu jina lako, ibada ya praise and worship Baba, na hata ya neno lako. Wacha neno kazidi kutenda mapenzi yako. Nenda Mungu kazidi kujidhihirisha na ukashuke kwa wingi, ili tukashuhudie nguvu yako, tukaweze kuponywa, tukaweze kurekebika, tukaweze kufinyangwa upya na tukaweze kuona utukufu wa jina lako. Asante maana unaweza na hakuna Mungu aliye kama wewe. Ninalihimidi jina lako na kuliinua, kwa kuwa Mungu wewe unaweza. Nasema ni asante kwa ajili ya kipindi hiki, na hakika ukainuliwe na ukaabudiwe, na ni kupitia kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Kanisa tuseme amen. Haleluya. Mnaweza kukaa. Bwana Yesu awabariki. Na nitawaambia kitu kimoja. Narudia tena lile jambo ambalo nimelinena pale mwanzo, kwamba Roho wa Mungu anaponena madhabahuni, mwambie Mungu akufundishe kuisikia sauti yake anasema nini. Labda yaweza kuwa kuna kitu ambacho wewe ulikuwa ukifanya na sasa hiyo kimetajwa. Roho wa Mungu atakushuhudia wewe ulikuwa ufanyi hiki.
Hebu fanya hayatimie ambayo yananenwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hili neno li hai na linakata kuwili kama upanga ukatao kuwili. Hivyo basi likakate vitu ambavyo vimekuzuia kutenda mapenzi ya Mungu, na hakika ukayapende na ukayatende. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, mbarikiwe na amani ya Bwana ikawe nanyi wakati anaenda kutenda makuu ndani ya maisha yenu. Haleluya. Mbarikiwe sana. Praise and worship. Tafadhali tupande madhabahuni tuingie katika kipindi kingine, nikimkaribisha pia ndugu yangu Martin kwa ajili ya kipindi hiki. Bwana akubariki ili ukaweze kukiongoza na neema yake.